Ndugu yangu katika imani, nahitaji ujiulize katika nafsi yako, nahitaji ujiulize katika moyo wako, madha taallamta min Ramadhana, umejifunza nini kutokamana na mwezi huu wa Ramadhani? Fakad intaha Ramadhan, hakika Ramadhani imemalizika. Wafaza fihi man faza, na amefaulu ndani ya mwezi wa Ramadhani yule aliyefaulu. Wa khasira fihi man khasira, na amepata khasara yule aliyepata khasara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuwaacha huru na moto. Mwenyezi Mungu ameweza kuzitenganisha shingo zao na moto wa Jahannam na kukubaliwa yale matendo mema ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni madrasa. Ramadhani ni kama mfano wa shule. Mimi na wewe tunatakiwa huu mwezi wa Ramadhan tuwe tumejifunza mambo mbalimbali, mambo ambayo yatanisaidia mimi na wewe baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa huu Ramadhan. Jambo la kwanza, wapenzi katika imani, ambalo mimi na wewe tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tarkul ishtighali bima la ya'nika, ni kuacha kujishughulisha na yale ambayo yasiyokuhusu kama Muislamu. Ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna Muislamu ambaye kabla ya mwezi wa Ramadhan alikuwa ni mlevi, alikuwa akinywa pombe mbalimbali, alikuwa akivuta bangi, alikuwa akivuta unga, alikuwa akila miraa na mugoka. Lakini ulipoingia mwezi wa Ramadhan ameweza kuviacha vyote hivi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya Allah jalla fi ulah. Tunatakiwa wapenzi katika iman, kama tuliweza kuviacha vitu hivi ndani ya mwezi wa Ramadhan, bila shaka baada ya mwezi wa Ramadhan tunatakiwa tuwe tumeelimika ili tuendelee na lile jambo la kuacha kumuasi Allah jalla fi ula. Leo kuna watu kabla ya Ramadhan walikuwa wanaishi na wanawake wa zinaa, walikuwa wanaishi na wanawake ambao hawapo kwenye ndoa nao, lakini kuingia mwezi wa Ramadhan waliweza kuachana watu hawa. Lengo ni nini? Alikuwa anamwambia mzinifu mwenzake, lau mimi nikifunga mwezi wa Ramadhan tukiwa pamoja hali ya kuwa nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, itakuwa Ramadhani yangu inaharibika. Kaa mbali na mimi, namrudia Allah, nimemkosea Allah, namlilia Allah, lengo Allah jalla fi ula aweze kunisamehe dhambi zangu. Sasa wapenzi katika iman, kama uliweza kulifanya hili ndani ya mwezi wa Ramadhan, iweje baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan urudi tena katika kumuasi Allah jalla fi ula, urudi tena katika zinaa, urudi tena katika mapombe na kula mugoka na mairungi na bangi? Ndugu yangu katika iman, unatakiwa uwe umepata mafunzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kuviacha vyote hivyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ahrisu ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa, kuwa na hamu na nguvu na moyo kuyafanya yale ambayo yanayokuhusu ndugu yangu katika iman. Yale uliyoyaacha kabla ya Ramadhan ukaweza kuyatubia ndani ya Ramadhan, ina maana hayakuhusu, ndiyo maana ukayaacha. Badilika ndugu yangu katika iman. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2664. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6650.
Waqala ahadul hukama, amesema mmoja katika watu waliopewa hikma na Allah, dhaya'ul uquli fi talabil fuduli, upotevu wa akili, uenda wazimu na utaira, fi talabil fuduli, ni katika kuyatafuta yale ambayo kwamba yasiyokuhusu, baada ya kuyaacha ndani ya mwezi wa Ramadhan, ukija ukiyafanya baada ya hii Ramadhani kumalizika, moja kwa moja watu wenye hikma wanakuhesabu wewe ni mtu ambaye huna akili, wewe ni mtu ambaye ni mwenda wazimu. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yuldaghu lmuminu min juhuri lwahidi marratain, hawezi kuumwa na mdudu kwenye shimo moja mu'min mara mbili. Yani wewe umeatubia madhambi yako, umelia, umesimama, umekesha, kisha baada ya wewe kuwa na yakini na iman, Allah amekusamehe dhambi zako, unakuja kuyarudia tena matapishi ambayo uliyatapika, ndugu yangu. Kwa hiyo yoyote ambaye leo siku ya furaha, siku ya sherehe, watu wanaachwa huru na moto, atakayerudi katika kumuasi Allah, atakayerudi kuyafanya mambo ya makosa mbele ya Allah, ajue ya kwamba mtu huyo akili yake ni pungufu, hana akili timamu. Haya maneno utayapata kwenye kitabu Ghurarul Hikami wa Durarul Kalimi kwenye ukurasa 1901. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi na wewe kwenye Ramadhan tumejifunza kuyaacha yale ambayo yasiyotuhusu, nayo ni mambo ya kumwasi Allah jalla fi'ala.